Niliposikia kwamba mafundi kitandani wapo Tanga, mwenzenu kajikokota ye.
Watazamaji wa kipindi ukipendacho cha Mkuti TV, leo tuko na mwanamuziki wetu ambao yuko hapa hapa mjini Dodoma, ambao kiasi kwamba leo yuko na show mbalimbali za live band, na kama jinsi mnavyomjua watu wengi sana wa Idodomia kwamba ni mtu ambao ni hatari sana katika mambo ya kuweza kuimba live band, na kama linapingwa mimi siwezi kulisema sana, unaweza ukasema kwamba ninaongea zaidi zaidi na zaidi. Hivyo basi nitaenda kwa ajili ya kuongea mambo mawili matatu kwa hichi ambacho leo ni tofauti kabisa na show aliyeweza kuipata na kufanya show na mtu mmoja ambao ni mkubwa sana, na si lolote bwana. Mkuti TV pamoja na channel mbalimbali wote tumekujia kwa ajili ya tukio hili kwa superstar wetu ambaye aliyoko hapa Dodoma. Nitaenda kupiga naye story mbili, afu baadaye mwisho wa siku tutaendelea kushuhudia show ambayo ni ya live kabisa kupitia channel ya kupendwa ya Mkuti TV. Kaka, mambo vipi?
Safi, mambo mengine
Salama tu, unaendeleaje?
namshukuru Mungu anajalia uzima.
Ingekuwa ni vizuri zaidi ukiendelea kutazama pale katika kamera. Wewe unaitwa nani? Mimi huenda nakufahamu na nakufahamu zaidi, lakini kuna watu ambao wanatamani ili waweze kukufahamu, hawajawahi kukushuhudia mahali popote. Karibu.
Kwa majina wananitaga Matpo, kutokea ni mwanamuziki wa Dodoma kanda ya kati, nafanya shughuli ya muziki wa live band. Ndivyo.
Na ile jina ambalo uliweza kujipatia wewe umaarufu na watu wengine wanajua unafanya kazi za live band. Kuna wengine pia hawajawahi kukuona ukifanya show sehemu yoyote. Kuna watazamaji ni zaidi ya mamilioni ambao wanatazama channel ya Mkuti TV. Kuna wengine wako Iringa, Mbeya, Mtwara, Mwanza, Arusha, wote wanatamani kujua vitu vyako wewe. Kabla hujaendelea zaidi, tulitamani hata walau kwanza wakusikia hata sauti yako, alafu tuendelee.
Okay. Niliposikia kwamba mafundi kitandani wapo Tanga, mwenzenu kajikokota ye, kokota ye, nishambiwa wavumilivu sana wapo Mwanza. Yes.
Bana, mimi mwenyewe naendelea kufurahi sana, naendelea kuburudika kwa sababu ya kusikia sauti nzuri. Sitaki kumfananisha na mtu yoyote. Wewe mtazamaji, najua tayari umeshafananisha na sauti kama vile ya nani. Hebu nipe mafanikio yako kwa jinsi siku hii ya leo ulivyojisikia kuweza kualikwa pia katika show nzima ya live band na ukiwa na Banana Zaidi Zoro.
Kwanza namshukuru Mungu, hii nafasi ni kubwa sana. Kuna wanamuziki wengi lakini nimechaguliwa mimi, kwa ni nafasi ya pekee na sababu kubwa ya kumshukuru Mungu kwa kipaji alichonipa na kwa hatua niliyofikia. Najiona ni mtu wa pekee sana kuwa pamoja na msanii mkubwa Banana kwenye stage moja. Namshukuru sana Mungu.
Na unaweza ukaambiaje watazamaji au wale mashabiki wako ambao wanakufuatilia wewe kama wewe, wallahu hata ukawaambia bwana, mashabiki zangu, na umejiandaa wakupokee vipi kwa nyimbo ambao utakayokuja nao wewe? Maana kuna wanamuziki ambao ni wengi sana ambao wanafanya live, lakini mwisho wa siku pia huwa wanatoa track zao ambazo ni live kabisa. Unawaambiaje mashabiki pamoja na kuzipokea video zako?
Kitu cha kwanza ambacho nawaambia, hii ni surprise siku ya leo, kwa sababu leo nitakwenda kuachia nyimbo zangu kadhaa ambazo ziko kwenye EP ambazo sijatoa hata moja. Kwa hiyo nitaenda kuimba nyimbo zangu kadhaa, almost zinaweza nikaimba nyimbo kama 4 hivi ambazo ziko kwenye EP ambayo nitazindua. Na kitu kikubwa kwenye hiyo EP pia kakaangu Banana Zoro atakuwepo. Kwa hiyo leo nitazindua nyimbo kama 2, 3, 4 hivi siku ya leo.
Bana, mimi mwenyewe napenda kwanza kukupa kwanza pongezi. Na vipi sasa umejiandaaje? Je, ndio unapiga tu hapa hapa siku ya leo au pia unaweza ukavuka kwenda mikoa kwa mikoa ili watazamaji pia wanaotazama Mkuti TV ili wajue kwamba tunamsubiria ndugu yetu katika mkoa mwingine?
Okay. Niseme neno moja kwa sasa Tanzania inanijua kwa sababu ya mimi nilikuwa mshindi wa Super Nyota 2019. Kwa hiyo Tanzania inanijua na siko kwa sababu sifanye mziki kwa sababu ya Dodoma. Nafanya mziki kwa sababu ya dunia nzima. Kwa hiyo huu ni mwanzo na nafanya tour sehemu zote ambazo zitafika. Kwa hiyo tatoka hapa nitakwenda sehemu nyingine pia.
Asante sana. Naomba nikushukuru kwa sababu tayari unaishwa, naona kama vile unataka kwenda kupanda sasa hivi stejini kwa ajili ya kwenda kutoa burudani. Mimi nitakutafuta tena baadaye kwa ajili ya maongezi tena ya mara mapili wakati ukishamaliza kufanya show.
Asante sana kiongozi.
Asante sana. Huyo bwana ndio Super Nyota jijini Dodoma ambao nilikuwa nahojiana maneno mawili matatu, na kama jinsi unavyoelewa kwamba leo tuko katika sehemu Southern Empire Hoteli ambao ndio leo Banana Zaili Zolo mwana wa Zolo pamoja na Super Nyota wa jijini Dodoma ambao leo anafanya show yake hapa, na pia vile vile kama jinsi mlivyoweza kumsikia kwamba anazindua albamu yake leo, lakini atapiga baadhi ya nyimbo mbili tatu. Naomba usiendelee kutoka hapo katika channel yako pendwa ya Mkuti TV, bado tutaendelea kuzunguka na tutafanya hapa hapa majiano pia kidogo na Banana Zaili Zolo. Nadhani wengi sana mtakuwa mnashangaa leo. Karibu sana.